Wachukua hizo hela babu. Tupatie hizi hela basi.
Hamna wanangu, hii ndio nyumba yangu mimi nikiwapa mimi.
Mwamba anazingua.
Hamna.
Tupe.
Mnaona?
Aha.
Inatakiwa hao vijana watafutwe.
Aha.
Kijana mmoja anaitwa Kelvin.
Kelvin.
Mwingine anaitwa Kibabage.
Ego Kibabage ametoka kwenye mpira amekuja kwenye ehe, sawa.
Anaitwa Kibabage.
Ndio Kibabage mchezaji wa Yanga yule timu ya sawa.
Utajua mwenyewe. Tumeelewana?
Ndio.
Wakamatwe. Wale watu wafe. Wale wakamatwe. Ndipo hilo zombi.
Kibabage na Kelvin wakamatwe.
Wakamatwe.
Wafe.
Wafe.
Kwa staili ipi?
Chagua moja. Wafe wanakijiji au wafe Kelvin na huyo kijana.
Ah, siwezi nikakubali kupoteza wanakijiji wangu wote kwa sababu ya hao watu wawili. Hao watu wawili kama ni kufa wafe. Wanakijiji wangu wabaki. Japo na wenyewe ni wanakijiji wangu. Wewe mama, okota fimbo yangu, okota fimbo yangu.
Naomba niingie ndani. Kesho nitaishughulikia.
Ndio. Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Sauti yangu ni ya moja ila na wazidi. Kwa nini mnategea? Wanakijiji oye! Safi sana. Hiyo ndo mnanifurahisha. Nimewaiteni hapo kwa jambo hili moja. Tunaondoka hapa kwenda kuwatafuta wale vijana Kelvin na Kibabage, kwa sababu wao ndio waliosababisha haya matatizo yote yanayotokea hapa kijijini. Kumbe walifanya mambo ya ajabu kwa yule nani, yule mwanamke, yule zombi yule. Yule zombi yule anayoyafanya haya sio kwamba anaonea watu, ila analipiza kisasi. Sasa sisi tunaenda kuwatafuta vijana wetu. Ninarudia tena, nasemaje? Wale vijana Kelvin na Kibabage lazima watafutwe, wapatikane, ili wao hili tatizo ndo waweze kubeba msalaba wao. Sijui mnanielewa? Tunaondoka sasa hivi.
Twende.
Tulieni hivyo, tulieni hivyo. Yaani nyie mmetuhangaisha mchana kutwa na usiku tunawatafuteni nyie. Mlioyafanya mnayajua. Wajinga kweli nyie, mnasababisha matatizo ya kijiji chetu. Sasa hawa tumewakamata. Kinachofuata hapa tunawakamata, tunawapeleka kesho. Tunawapeleka msituni. Mganga ana jambo nao.
Atawaeleza nini cha kufanya au nini tuwafanye. Sisi tunaelewana? Tunaelewana? Ndio. Wacheni hawa tuwapeleke. Wacheni sana hawa. Wanatusumbua. Sababisha matatizo kwenye kijiji chetu. Kijiji kilikuwa
Mwenyekiti.
Muone kwanza ulivyo.
Zombi! Leo mwisho wako wa maisha. Leo na kukata maini.
Sasa tumefika sehemu yenyewe. Mganga, watu wako hawa hapa. Hawa watu hawa ndio waliosababisha kijiji chetu kinakuwa na matatizo. Ukasema tuje msituni, tumekuja. Hawa hapa, fanya kazi yako.
Mwenyekiti. Yaya, chambo. Mari, mari. Sikiliza nikwambie mwenyekiti. Nimekuja hapa kumaliza swala langu, maana nataka nirudi nyumbani. Huyo zombi wenu anaishi humu. Sasa basi, hao uliowaleta watakuwa ni chakula cha zombi. Sasa basi, ninaingia ndani. Ninaingia ndani. Tumeelewana? Mama nipe besi.
Mganga Chambuzi
kawachukua kawaweka wa.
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 Mama endelea.
Mganga Chambuzi
kawachukua kawaweka wa.
Zombi! Wewe sio Diamond. Anayejiita zombi ni Mondi peke yake. Sasa basi, njoo. Tunataka kijiji chetu kiwe na amani. Maliwa kama zito karabinkacha. Igwe. Njoo zombi. Zombi kuja. Hawa hapa watu wako. Tunataka amani. Waliokutendea mambo yote haya tupo nao hapa.
Mkuu wangu, umepigwaje hapo?
Nimepigwa na kitu kizito gang. Huyu zombi mbaya sana. Huyu zombi maraya. Huyu zombi ana roho mbaya.
Mkuu wangu, tatizo lisahau kibuyu.
Eti eh?
Hii ndo zana yako. Ulienda bila kinga.
Wakuru jamani. Hebu kileta.
Shika zana yako. Nenda. Zombi hawezi kufanya chochote.
Eti eh? Nipe pesa.
Mganga
Amechukua kawaweka wa.
Mganga Chambuzi.
Kawachukua kawaweka wa.
Mganga Chambuzi.
Kawachukua kawaweka wa.
Zombi! We mchumba tu, Zuchu tu wewe, unakazwa. Nimekuita hapa, njoo. Tulia kijana, kamata.
Kawachukua kawaweka wa. Kawachukua kawaweka wa.
Safi blaza, safi safi blaza, sio aliyekuwa na beshi.
Sawa, leta maiki iko kwa Blaza, sikilizeni basi jamani. Mwenyekiti, mganga, hawa hapa sasa. Sisi tunachotaka ni amani kwenye kijiji chetu. Tuishi kwa amani, tumekuletea watu wako. Nasema vizuri. Sawa. Basi mimi tarehe shilingi ndani. Ujamzima umenichanganya.
Anaumwa kibu ya mbuzi. Hebu rudisha kwanza.
Shika.
Yaani Chamuzi alikuwa hivi sikitika bana. Eh? Unanipotezea muda.
Hii hapa ni kimefungua.
Tangia pale amechapwa huyu hapo akaanza.
Mmeanza kuzungumza. Hiyo si take two mara ya kwanza tu.
Ndio leo anakosea mara moja.
Ndio leo.
Sawa, twende kazi kaka.